Kenya TV, Kenya TV, Kalonzo Igwe, Kalonzo Igwe, TV, Kambani TV, Igwe, Igwe, Western TV, Western TV, Mudavadi Igwe.
Kwa kisheria tunasema res expo loquitur, maana yake the evidence speak for itself. Rest in peace Baba, we love you. One day we will meet Jakoma.
Naam, bado nikisalia Bondeni Nakuru, naendelea kuzungumza na wananchi. Wako wengi ambao kwamba wana jambo la kuzungumza kuhusiana na mapenzi waliokuwepo nayo Baba Raila Amolo Odinga. Pia nitakuwa nampisha mwenzangu hapa ambaye atatoa simulizi zake na vile ambavyo kwamba alimchukua baba ama yale ambayo kwamba yalikuwa ya faida kwake wakati Baba Raila Amolo Odinga alikuwa hai. Utatangulia kwa jina alafu utuambie unatoka sehemu gani, kwa nini una huzuni siku ya leo.
Kwa majina naitwa Peris Anyona. Mimi ni mkazi wa Bondeni, Nakuru, na kuzaliwa nimezaliwa Western. Sisi ni mashemeji, tunapenda baba, hata nyi wenyewe mumeona. Tunapenda baba maana amekuwa akitupigania miaka zote, na wale wenye wanamchukia baba hata wenyewe wamejionea Raila anapendwa na tunampenda na tutaendelea kumpenda hadi siku atazikwa, na bado tutampenda. Na ule mwenye atashika ushukani wa Raila akuwe na roho kama ya baba, akuwe na roho kama ya baba wetu Raila. Tunampenda maana hana ubaguzi, si mtu wa kupenda vita, anapenda sisi wote. Maana tumehuzunika sana kupoteza baba yetu. Tuna huzuni, hata nyinyi wenyewe mnaona tuko na huzuni, wengine wamekufa kwa sababu ya baba. Bado tunaomboleza baba, wengine bado tujue hata watazikwa siku gani. Kwa hivyo tuna huzuni.
Pengine utasema jambo.
Mimi naweza shukuru sana kwa sababu leo nimefurahi. Baba yetu ametuongoza hiyo miaka yote, hata kama tulikuwa tunampigia kura ana fail, lakini bado tumesimama na yeye juu anatupenda, huwa anatutetea. Sina macha mengi.
Asante sana mami. Asante. Ni wengi ambao kwamba wanasimulizi na kila mmoja ambapo tukimkaribisha kila mmoja wakati ambapo anazungumza, hakuna ambaye anazungumza ubaya wa mzee huyu, ila wanasimulia mazuri na mema ambao kwamba aliwafanyia baba na atasalia kwenye nyoyo za Wakenya. Kumbuka Ni kiongozi ambaye kwamba aling'aa, anang'aa na atazidi kung'aa. Ni kiongozi ambaye kwamba hakuwahi kupata kiti cha urais hapa nchini Kenya, lakini alilitawala taifa moyoni mwa Wakenya wote. Kutoka kwetu NLS 254, kazi yetu rahisi kuhakikisha kuona kwamba kila mtu anapata kila linalojiri. Langu jina kama kawa kama dawa, MC Raha, kijana handsome mwenye dimple moja. Bado tuko live maeneo ya Bondeni hapa, nazungumza sasa na mojawapo ya viongozi katika jamii hii, ni mojawapo ya wale ambao kwamba ni nguzo muhimu katika jamii ya Bondeni na ana mengi ya kusimulia, lakini mimi sipendi kutumia mate wakati wino upo. Bwana Gitau, karibu.
Asante sana. Mimi kwanza nataka kusema nashukuru sana wakazi wa Bondeni. Leo ni siku muhimu sana katika historia ya Bondeni kwamba leo hii tumekusanyika hapa tukimkumbuka baba. Baba kuna historia mingi sana. Kama ni amani, amepigania nchi kwa muda mrefu. Kama ni katiba, ametuleta katiba mpya. Ameandamana kwa sababu ya haki na usawa katika hii Bondeni, katika nchi yetu. Tunamkumbuka kwa mambo mengi sana. Wakati alianza kupigania nchi ni wakati alianza na Rais Moi. Alipinga Rais Moi kwa sababu ya kuleta usawa. Amepigania haki ya usawa kwa kila mtu. Ukiangalia katiba ndani, Article 43 iko very right. Bill of Rights inasema nini? Ni tukua usawa na kila mtu apatiwe nafasi yake katika nini? Yeah.
Labda pengine kwa mtazamo wako, sijui ni yupi ambaye wewe kwa jicho lako umeona anaweza akaingia katika ile pengo ya Raila Amolo Odinga?
Kufikia saa hii mambo inasemwa sana. Ukiangalia katika mitandao, katika siasa zinapigwa hapa hapa na pale. Ukiangalia saa hii mamlaka ya ODM imeachiwa ndugu yake ambaye ni kakake mkubwa. Lakini ukweli ni kwamba hakuna mtu ataweza kutoshea kiatu ya baba, kwa sababu mambo ambayo amefanya hakuna mwingine anaweza. Yeah.
Asante sana. Labda pengine nikuulize, kulingana na lile ambalo linaendelea hivi sasa, hawa watu walioko nyuma yako ni watu kutoka jamii tofauti tofauti, ishara kwamba baba alikuwa hana ubaguzi, ama hiyo ni ishara ipi?
Mimi kama kiongozi hapa Bondeni ninasikia huzuni sana. Mimi ni kati ya watu ambao hawakumpigia kura, na leo hii niko hapa kumwenzi. Ukiangalia watu wote kulingana vile umeniambia ni makabila yote. Kwa hivyo tulikosea. Kama tungemuelewa vizuri, ni mtu ambaye tungempatia uongozi mapema na angebadilisha Kenya.
Labda pengine tukisonga mbele, kauli mbiu kisiasa, labda pengine unaona vipi kwa mtazamo wako?
Ukweli ni kwamba tunaenda uchaguzi wa mwaka wa 2027. Ukweli ni kwamba tusahau mambo na ukabila, tuangalie mtu ni nani. Tungeangalia baba kitambo, tungempatia uongozi, angebadilisha nchi. Kwa hivyo mimi napinga ukabila na nasimama na usawa hapa Kenya.
Asante sana. Ni mojawapo ya viongozi na nguzo muhimu wa hapa mtaa wa Bondeni. Sisi tuko live NLS 254. Endelea kutufuatilia. Kazi yetu nilikuambia ni rahisi sana, kuokota na kuipeperusha kama ilivyo, ikufikie wewe. Sisi ikipikwa tunapakua na tunahakikisha kwamba hakuna kwamba inakufikia ikiwa moto tena zaidi, au sio? Labda pengine utatangulia na jina alafu utuambie leo tukiwa tunasherekea na kumuomboleza at the same time Baba Raila Amolo Odinga, yako ni yapi?
Kwa majina naitwa Pastor Beli, kiongozi wa watu wanaoishi na ulemavu. Baba historia yake ni ndefu, lakini umuhimu mkubwa ambaye baba, kwa wale ambao wanasoma katiba, tunaelewa sheria, baba alileta mageuzi makubwa sana ya kisheria. Katiba hii ambayo iko na ibara 18 ilimpatia mwananchi nguvu sana. Kile ambacho tunaomba wenzetu wa Kenya tuitetee hii katiba. Ibara ya 3 ya katiba inasema every Kenyan has a right to defend the constitution. Katiba hii si ya wanasiasa, katiba hii si ya wahubiri, katiba hii ni ya Wakenya kwa jumla. Ukisoma article 259 sub article 4B inasema kwamba unapotafsiri katiba, access to will mean access to. Access to will not mean limited to. Katiba hii haikuandikwa katika lugha ya Kiebrania. Katiba hii imeandikwa kwa lugha ya Kizungu. Asante sana baba na wengine waliohusika kwa kuhakikisha kwamba tumepata katiba mpya. Baba Raila Amolo Odinga, wewe ulikuwa mtetezi wa watu.
Haukuwa muoga, ulitufunza na sisi tunakuhakikishia mahali ulipo tutachukua hiyo mkoba sawa sawa, tutazungumza, tutapambana na haki mpaka Wakenya wajihisi wao kama nchi zingine. Asante baba, ulifungwa miaka 9, hukujipenda wewe, ulipenda Mkenya. Hata kama ulikuwa tunaamini ulikuwa unashinda, lakini baba ulipenda amani, ulikuwa unafanya handshake, ulifanya. Na tunaomba wale wanaohusika, katiba hii tumegundua iko na vipengele kadhaa ambazo zina shida kidogo. Kwa mfano, ufisadi umetanda Kenya hii. Tulikuwa kwa baba alianza BBI na mchakato wa BBI haijakwisha bado. Tunaamini EACC itapewa nguvu za kikatiba. We believe so. Kwa kisheria tunasema res expo loquitur, maana yake the evidence speak for itself. Rest in peace baba, we love you. One day we will meet Jacob. Asante.